Kuokoa.
Niwaalike katika kipindi hiki cha siku ya leo ninapokwenda kuhitimisha semina za watendakazi na kesho tukiwa na ibada ya siku ya Sabato. Nilisema jana kwamba semina hizi za watendakazi ambazo nimekuwa nazitoa hapa kidogo zinaweza zikaonekana tofauti, kwa sababu tunaangalia maeneo ya msingi katika namna ambavyo viongozi wanaweza wakafanya kazi zao, lakini ile miongozo ya jinsi ambavyo kazi inapaswa kufanyika katika maidara itakuwa inakuelekeza moja kwa moja. Kikubwa ambacho tumekuwa tunahangaika nacho ni upangaji wa mipango. Upangaji wa nini? Wa mipango. Hicho ndio kitu kikubwa sana ambacho nimekuwa nahangaika nacho hapa, kwamba kiongozi ufanye nini, kwa sababu kwa mujibu wa mwongozo utakuelekeza kule kwenye mwongozo vitu ambavyo vinapaswa kufanyika. Lakini kikubwa tulichojifunza ni namna ya kuweka malengo, namna ya kuongoza katika hali iliyo bora, ili kwamba idara unayoisimamia iweze kufikia hatua ya kuboreka. Ndio maana nimekuja tofauti kidogo. Ile miongozo mingine ya majukumu ipo kwenye itakuwa nitawapa, lakini hapa tunatafuta mbinu za kuongoza, ila namna ya kutekeleza yale majukumu tayari yapo kwenye miongozo ya maidara. Kwa wale ambao hawakupata mwaka jana na mwaka juzi, na wakati ambapo Pastor Ruben alikuwa hapa, alijitahidi kugawa ile miongozo, kila idara ilikuwa inao mwongozo. Bado ile miongozo inatumika, lakini kikubwa ambacho tunakiangalia ni namna gani au mfumo wa uendeshaji unatakiwa kuwaje ili kwamba idara yako iweze kuboreka. Na ndio maana tulijaribu kupitia baadhi ya mambo katika somo lililopita na tukagundua kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuwa navyo vinavyoweza kutusaidia. Naomba nirudi nyuma kidogo ili nikupeleke tuende tukahitimishe semina zetu katika siku ya leo kwa haraka haraka. Na tutaanzia hapa, tutaenda haraka haraka, alafu tutakwenda kumalizia na kuruhusu baadhi ya maswali, na kesho tutakuwa tumeingia katika ibada tukiwa tumeshapata angalau namna ambavyo tunaweza tukaendesha semina yetu. Kwa hiyo sasa naomba niingie moja kwa moja, lakini huenda kuna mtu ana swali ambalo jana hakupata muda wa kuuliza kutokana na tulichojifunza. Basi naomba hii ni fursa ya kuuliza swali. Karibu. Kama kuna mtu yote mwenye swali, tunapoenda mbele tuweze kwenda vizuri. Kama hakuna, tunaendelea sasa maeneo ya kuweka malengo kwa kiongozi. Tumejifunza kwamba maeneo ya kuweka malengo kwa kiongozi, eneo la kwanza ni kuweka kwenye ukuaji wa kiroho wa waumini anaowaongoza. Kwa hiyo namba moja, weka lengo kwenye ukuaji wa kiroho, napitia kama summary. Namba mbili, lengo lako la pili baada ya kuhakikisha kwamba sehemu ya kukua kiroho imekaa sawa, lengo la pili, weka lengo la kuwapata watendakazi ambao tuliwaita kama rasilimali watu. Alafu lengo la tatu, weka lengo la namna ambavyo unaweza ukapata fedha kwa ajili ya uendeshaji wa idara, uendeshaji wa kanisa, uendeshaji wa miradi ya kanisa. Lengo la nne, weka lengo la kupata vitendea kazi vitakavyohitajika. Kama kuna wakati unahitajika vitendea kazi kama nyumba, usafiri au vinginevyo vyovyote, labda linahitajika shamba au kinahitajika kitu chochote kile katika idara husika, Basi lazima uweke lengo la kujua vitendea kazi unapata wapi. Alafu namba 5 na ya mwisho, uelewe mfumo wa uendeshaji utakuwaje. Katika haya mambo ukikosa moja utakuwa umefeli na mpango wako hautakwenda. Yaani kwa mtu yoyote anayefanya jambo lolote lazima kuwe na malengo, lakini haya ya kwetu kwa maana ya malengo ya utendaji kazi katika kanisa la Mungu, namba 1, lazima tuhakikishe kwamba watu wako vizuri na Mungu wao, wanakuwa kiroho, sio walioshuka kiroho, bali wanaoendelea kupanda kiroho. Kwa hiyo hii inahusisha kwamba zinatakiwa ziwepo semina za makuzi ya kiroho, zinatakiwa ziwepo semina za maombi, zinatakiwa ziwepo semina za kuwafanya watu wawe ni watu ambao wanasoma Biblia na kuiapply katika maisha yao, semina za wazee kutembelea ili wakue kiroho. Lazima uanze kuweka mfumo wa kuwatembelea washiriki, kuwatia moyo na kuhakikisha wanakuwa na hamu ya ibada, watakuwa tayari wameshakuwa kiroho. Kwa hiyo ninayarudia rudia sana haya mambo kwa sababu ndio mambo ya msingi ambayo tunatakiwa tuyafanye. Kwa hiyo haya mambo matano kwa kiongozi wa mwaka 2021 ni mambo ambayo unatakiwa uyafanye na uyawekee kipaumbele. Na ukichelewa au ukiacha kufanya haya mambo matano kwa mwaka 2021, ni waombe tu, kwa sababu hata hivyo nimemwachia Mzee Masenge, nimemwachia nakala ya haya masomo. Ni bora utoe karatasi alafu ibandike ofisini kwako ikukumbushe, ikiwa ina haya mambo yaliyoorodheshwa hapo. Namba 1, goli letu ni kuhakikisha washiriki wanakuwa kiroho. Namba 2, kupata watendakazi walio tayari katika kazi shambani mwa Bwana. Namba 3, kupata fedha kwa ajili ya uendeshaji. Namba 4, kupata vitendea kazi. Lakini unaweza ukapata hivi vyote vinne, lakini ukashindwa kuboresha mfumo wa uendeshaji wa kazi, mambo yakaharibika. Nafikiri mmenielewa vizuri. Kwa hiyo hii unaweza ukaiweka ofisini kwako. Ukishamaliza kufanya hivyo, unaingia sasa kwenye mambo muhimu ya kufanya katika haya mambo ili kwamba mambo yaweze kwenda sawa. Na haya mambo muhimu yako mambo 8 tu ambayo tunaenda kujifunza katika siku ya leo. Na haya mambo 8 ambayo tunaenda kujifunza yatatusaidia kuweza kujua tunatakiwa tuanzie wapi na tuende wapi. Bwana Yesu asifiwe. Hatua 8 za kufuata. Yaani hizi hatua sasa unazifuata kwa sababu tayari utakuwa umeshamaliza zile za awali. Utakuwa tayari mpango wako uko sawa. Utakuwa tayari mpango wa kuongoa wa kuwakuza washiriki kiroho umekaa sawa. Mpango wa kuwapata watendakazi utakuwa umekaa sawa. Mpango wa kupata fedha utakuwa umekaa sawa. Mpango wa kupata vitendea kazi utakuwa umekaa sawa, na mfumo wa uendeshaji utakuwa umeshauweka sawa. Tunapozungumzia mfumo wa uendeshaji, unaanza na wazee wa kanisa ambao hao ndio tunawategemea kama madereva wa kusukuma ili jahazi. Mzee wa kanisa pamoja na karani wa kanisa na mwazini, na ikiwezekana mkuu wa huduma, wanapaswa kuwa mstari wa mbele pamoja na mkuu wa uwakili, wanapaswa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha sasa wameutengeneza mfumo wa uendeshaji, kwa sababu tayari vingine vyote vimeshakamilika. Na unapofikia hatua ya kutengeneza mfumo wa uendeshaji ukakaa vizuri, tunatoka sasa kuingia kazini. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hayo mambo yanapokuwa yamekamilika, kuna mambo 8 ya kuangalia. Jambo la kwanza, lazima utambue utume wa kanisa. Lazima utambue utume wa kanisa.
Kazi yote inayosababisha kanisa la Mungu liwepo ni kwa sababu kuna utume. Na katika utume tunaokwenda nao haupo utume mwingine kanisa ambalo limepewa isipokuwa kuenenda katika ulimwengu kuwafanya wanafunzi. Na unapowafanya wanafunzi, uhakikishe utume wako umesimama imara kwa kuongeza yale tuliyoyaona jana. Lazima uhakikishe kanisa linashughulika na ujumbe wa malaika wale watatu. Namba 1, kumcha Mungu na kumtukuza. Lazima kanisa limche Mungu na kumtukuza, lakini pia litoke nje kuambia ulimwengu umche Mungu na kumtukuza. Pamoja na kwamba tukio lilianza nyuma kabisa kule wakati wa kina William Miller na kabla ya kina William Miller, ambapo ujumbe wa malaika ulianza, yule malaika wa kwanza, na mchujo ukapatikana, lakini bado mchujo ule unaendelea. Hatuwezi kuacha kuhubiri sasa ikiwa bado kuna watu ndani ya kanisa wanahudhuria kanisani lakini hawamchi Mungu na kumtukuza. Ikiwa huko nje kuna watu ambao hawamchi Mungu na kumtukuza. Kwa hiyo ujumbe wa malaika wa kwanza toka ulipoanza na unaendelea ili kufanya zile jumbe tatu ziweze kukaa pamoja, lazima tuwaambie ulimwengu, lazima tuliambie kanisa kwamba hukumu ya Mungu ipo na inaendelea. Saa ya hukumu imekuja, sio itakuja. Kwa hiyo waishi wakimcha na kumtukuza, na hawezi kuzungumza swala la kumcha Mungu na kumtukuza na kuweka mbali sabato yake takatifu. Kwa hiyo tunakwenda kuambia ulimwengu, tunaliambia kanisa kwamba umefika wakati wa kumcha Mungu na kumtukuza. Lakini hapo hapo lazima tutembee na ujumbe wa malaika yule wa pili ambao unatuelekeza kutangaza anguko la Babeli, kwamba watu wajue kule Babeli waliko tayari Babeli alishaanguka, na kwa sababu hiyo Mungu hana mpango na Babeli. Na hivyo sasa tuwaambie watoke huko Babeli, watafute namna ya kukaa miguuni pa Yesu. Huo ndio utume wa kanisa katika yale mambo 8. La kwanza kabisa, kama vile ilikuwa la kwanza kule katika kuweka mipango yako ni washiriki wakuwe kiroho ili waweze kuja kufanya hii kazi ambayo tunaiangalia hapa sasa hivi. Lazima tutambue utume wa kanisa na kuhakikisha kanisa linakwenda. Tukimaliza kusukuma ujumbe wa malaika wa pili kwa kuwaambia ulimwengu, tusisahau ujumbe wa onyo unaopatikana kwa yule malaika wa tatu ambao unasema mtu yeyote, lazima uambie ulimwengu, mtu yeyote asipokee chapa aidha katika kipaji cha uso au katika mkono, kwa sababu atakutana na ghadhabu ya Mungu. Ujumbe wa mwisho wenye onyo. Kwa hiyo hizi jumbe tatu hizi tunaziblend pamoja, alafu tunaunganisha na kuwafanya watu kuwa wanafunzi, na tunazisukuma ili kwamba kanisa lako liweze kuwa sawa, washiriki wako waweze kuwa sawa, watakuwa wameshaujua utume na kila watakachokifanya kitakuwa kinalenga utume. Idara yote itakayokuwa imekaa itakuwa inalenga utume, na hivyo tutakamilisha utume kwa agizo la Mathayo sura 28, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na Yesu anaahidi kwamba tunapofanya jambo hili atakuwa nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo kanisa likipoteza lengo la utume tayari limeshatoka kwenye reli, na hivyo litakuwa halifanyi tena kazi ya Mungu, bali litakuwa linafanya kazi yake. Tutabaki hapa kanisani, tutaendelea kukusanyika, tumepoteza dira ya utume. Bwana akituangalia anaona tumeshapotea, tunahitaji kurejeshwa. Usipoletwa uamsho tunaweza tukaumia.
Na hivyo sasa utaanza kuona kinachobakia ni migogoro, migongano katika utumishi na vitu vingine. Ukienda huko uraiani, washiriki hawako, wako bize, wameshakuwa bize na shetani na mambo mengine, hawako bize tena kwa ajili ya kazi ya utume. Kwa hiyo lazima mzee wa kanisa uelewe jukumu lako la kwanza ambalo umeitiwa kwa mwaka 2021, umeitiwa kuutambua utume na kuhakikisha unakwenda nao. Kwa hiyo kanisa linakuwa na utume, idara inakuwa na utume, lakini vyote vinasukuma kwa pamoja, kwa sababu idara zote zipo kwa ajili ya utume. Bwana Yesu asifiwe. Alafu jambo la pili, ukishatambua utume wa kanisa, tambua njozi za kanisa au njozi ya idara yako. Pamoja na kwamba tuna kazi ya utume wa kufanya, njozi ya kanisa lako ni nini kwa mwaka 2021? Sasa wazee, naomba mnisikize vizuri. Ikiwa mtaliongoza hili kanisa mwaka huu bila njozi, unajua njozi ni maono. Katika kutekeleza utume hatuwezi kusukuma mambo yote kwa wakati mmoja, lakini angalau mwaka huu njozi yetu tupeleke ubiri moja Ngoyoni, tupeleke ubiri moja kule juu, angalau tupanue huduma. Hizo ndio njozi. Lakini pamoja na hayo tununue vitendea kazi ambavyo ni vifaa vya PA system. Tukimaliza hiyo, labda tuboreshe kiwanja cha kundi, alafu tuanze kuweka msingi kwa ajili ya kuja kujenga kanisa. Hizo ndio njozi, na njozi zote zinaenda katika utume, na haitasalia tu kukaa sehemu moja, bali mtaanza kupanuka, mnaanza kupanuka, mnapanuka, huduma inapanuka. Kwa hiyo ukishatambua utume wa kanisa, njozi zako zisitoke kwa utume ule wa kanisa, utembee katika ule utume wa kanisa. Kwa hiyo namba moja, kutambua utume, usije ukatoka nje ya reli. Namba mbili, uwe na njozi. Msiende kwa biashara ile ya kuzima moto, haiwezi kukaa vizuri. Ndio maana ninawasihi sana baraza la mipango likae mapema, njozi zieleweke, alafu tuanze kusukumana na njozi kabla mambo hayajawa kuwa mengi, alafu tukashindwa kusukuma. Na cha tatu katika mambo nane, jambo la tatu, uwe ni mkuu wa idara au mzee wa kanisa huko hapa, tambua kufanikiwa, tulilisema jana, kwa kiongozi aliyepita na kutofanikiwa, kwa sababu utakuwa umeshaelewa kitu fulani hapa, umeshaweka njozi zako. Sasa unajaribu kuangalia ni wapi mwenzio alisukuma na ni wapi alikofeli, ili uanzie hapo na usukume ile kazi, uendeleze kazi yake mpaka pale alikofikia, uimalizie, na unapoimalizia uendelee na mambo mengine. Unatafuta ufumbuzi wa kutofanikiwa kwake ili uweze kuendelea kufanikisha, kwa sababu hata hivyo wakati mzee alipokuwa anasukuma, wewe ulikuwa ni mkuu wa idara fulani, kwa hiyo mlikuwa mnasukuma pamoja. Kwa hiyo ni lazima uelewe ni wapi alikofeli, ili unapoingia uanze kusukuma kuliko kukaa sasa na kuanza kulaumu. Jambo la nne na la msingi kabisa, tambua fursa zilizopo katika kanisa au idara unayoiongoza. Fursa. Mfano, idara ya vijana ilishindwa kwenda kambi mwaka jana kwa sababu walikosa fedha za nauli na viingilio. Sasa wewe mkuu wa idara mwaka huu unakuja sasa kuangalia fursa. Vijana nilio nao wana nguvu, wana uwezo, mathalan kama udongo unafaa kufyatua tofali, wana uwezo wa kufanya kazi za kujitolea. Kwa hiyo kuliko kuwasumbua wazazi watoe fedha kwa ajili ya vijana, na kwa sababu wazazi tayari ni watendaji ndani ya kanisa na wana mambo mengi wanafanya, mkuu wa idara analeta proposal katika baraza la kanisa au pendekezo, anasema sasa naomba ule mwezi wa likizo hawa vijana tuende nao mahali tukafanye kazi kwa muda, tunafanya kama rale ya vijana kimtaa, lakini lengo letu tumeshaona pale tunakoenda kufanyia rale kuna fursa.
Na hizo fursa tunaweza tukazifanya alafu zikatusaidia. Niwape mfano, nilipokuwa Lushoto niliona fursa ya namna hii kama mchungaji. Nikamuita kiongozi wa vijana mtaa, nikamwambia sasa sikiliza, tumekuwa tunahangaika sana hapa namna ya kupata fedha kwa ajili ya kufyatua tofali. Kuna shule moja ilikuwa inajengwa mtaa wa Malindi. Tumekuwa tunahangaika sana kutafuta fedha kwa ajili ya kufyatua tofali za kujenga shule. Sasa tukakubaliana kwamba tuende kwenye baraza la mtaa tukiwa na pendekezo kwamba tutengeneze kambi la vijana la mtaa, na hilo kambi la vijana tuwaite wakufunzi. Kuanzia saa 11 asubuhi filimbi inalia mpaka saa 4 asubuhi, vijana wa kike wanatafuta maji, wa kiume wanachanganya udongo na kufyatua. Tulifanikiwa. Alafu ikifika saa 4 wanatawanyika kwenda kuoga. Saa 5 mpaka saa 7 tunakuwa na vipindi viwili, wakufunzi wanafundisha masuala ya nishani na vitu vingine. Alafu saa 8, saa 7 mpaka saa 8 wanaenda kula. Saa 9 mpaka saa 11 wanarudi kwenye vipindi. Saa 12 ni muda wa usafi na kusubiri chakula cha usiku. Saa 2 kamili wanaenda kulala. Saa 11 wanaamka, wanaenda kufyatua tofali, wanafyatua tofali. Ikifika saa 4 wanaacha. Tulipata tofali nyingi, hata hatukuamini. Hiyo ni kwa sababu tu nilikaa nikaona kwamba kuna fursa iko hapa, na tukatambua hiyo fursa. Na hiyo fursa sio kwamba nilikuwa nayo, niliwahi kuiona nikiwa kule Mwanza kwenye mtaa uliokuwa unaitwa mtaa wa Bugando wakati huo, nao walikuwa wakijenga shule na kiongozi mmoja wa vijana akaleta hilo pendekezo, tukafanikiwa, na mimi nikaona tumefanikiwa. Kwa hiyo lazima wewe uliyepo utambue fursa ambazo zinakuwezesha kukamilisha njozi za idara unayoongoza. Tunaweza tukasema sasa vijana tuanzishe mradi wa ufugaji wa kuku, tuanzishe hili na hili, na ukipata tu kiongozi aliyesimama imara, mambo yote yanakwenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la tano, jambo la ngapi? Tambua na weka vipaumbele vya kanisa au idara unayoiongoza. Unaweza ukawa na njozi nyingi, lakini katika hizo njozi uzipangie vipaumbele. Usije ukayasukuma yote, mzee Masenge. Ukisukuma yote yatafika katikati yanakwama yote na pesa inaisha. Amua kusema kwamba tunaanza na hili, tukilimaliza tunafuata na hili, tukilimaliza tunafuata na hili. Kama mwaka utakuwa umeisha, tutaleta pendekezo kwa mwaka mwingine. Na mimi ndio utendaji wangu ulivyo. Mara nyingi nikiamua kupush jambo moja na kwenda nalo hivyo hivyo, nalishika mpaka nahakikisha nilikolifikisha haliwezi kurudi nyuma, ndio sasa naleta pendekezo la kuanzisha lingine. Na ndio maana kwenye kile kikao cha wazee mnatakiwa muwe makini, kwa sababu kila idara inaweza ikaleta mipango, lakini katika hiyo mipango lazima muangalie kipaumbele ni nini. Ni mambo ya msingi sana ambayo tunakuwa nayo katika swala zima la uongozi wa kanisa. Swali la sita au jambo la sita, tambua rasilimali ulizonazo na utakazozitumia. Bwana Yesu asifiwe. Hili ambalo nimetoka la tano ni kuweka vipaumbele, la sita ni fursa zilizopo. Mfano, tumeona kwamba kuna fursa pale kwa Tobi, labda kuna mahali ambako tunaweza tukafyatua tofali. Hiyo tayari ni fursa. Ukishaipata fursa, unaweka kipaumbele. Ukimaliza kuweka kipaumbele, unaangalia sasa rasilimali ulizonazo katika kutekeleza, kwa sababu fursa sio rasilimali. Si mmenielewa vizuri eh? Fursa sio rasilimali, ila ni nafasi inayoonyesha kwamba nikifanya kitu fulani naweza nikafanikiwa.
Alafu ukishakuwa hivyo, kuna vingi ambavyo unasema nitaanza kulima, nitafuga kuku, nitafyatua tofali. Yaani umeshaona fursa tatu. Bwana Yesu asifiwe. Umeona fursa ngapi? Si unanielewa vizuri? Umeona fursa ya kufuga kuku, umeona fursa ya kulima kwa sababu shamba lipo, alafu umeona fursa ya kufyatua tofali. Sasa hamwezi mkasema tunaanza kulima, tunaanza kufyatua tofali kwa wakati mmoja. Mnakaa sasa katika jambo la tano ambalo unasema weka vipaumbele. Kwa hiyo tunaanza na nini? Tunaanza na kufyatua tofali, alafu msimu wa kilimo ukifika tunaanza kulima, alafu tukimaliza kilimo tutakuwa tumeshapata fedha kutoka kwenye tofali pamoja na kwenye nini? Na kwenye kilimo. Basi tutachukua sehemu ya fedha, tutaanza mradi wa kufuga kuku endelevu. Hapo umeziona fursa na umeshaweka vipaumbele, lakini hauna rasilimali. Kwa hiyo ndio unakuja sasa kwenye sehemu nyingine namba 6, unatambua rasilimali ulizonazo utakazotumia. Je, una fedha au una nguvu kazi? Mfano kuwachukua vijana na kuwapeleka field, hiyo ni nguvu kazi. Na unapowapeleka pale field wakaenda kufanya ile kazi, tayari ungeweka vibarua ukawalipa pesa, lakini kwa sababu una pesa, kwa hiyo kipaumbele chako cha kwanza katika rasilimali unatumia rasilimali watu, watu wanatumia nguvu zao. Wakishatumia nguvu zao, utakuja kupata tu pesa kidogo kwa ajili ya kununulia miti ya kuchomea tofali. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo tambua rasilimali ulizonazo na utakazotumia. Kwa mfano rasilimali watu. Kwa hiyo kuna wakati tunapoteza hivi vitu afu Mungu anaumia pia. Hivi tunavipoteza kwa sababu tunao vijana wana uwezo wa kufanya kazi, lakini kwa sababu tumekosa uongozi wenye njozi, unaacha wale, kwa sababu wale vijana wanasubiri kuambiwa. Hata mimi nilivyofanya ile swala la kuambiwa wafyatue tofali, ni kwamba kama nisingekuwa na hiyo njozi nikasema, isingefanikiwa. Kwa hiyo unaweza ukawa kama kiongozi umekaa, fursa zipo, unasubiriwa useme usemi, matokeo yake unapoteza chance. Kwa hiyo ndio maana viongozi ninyi wazee watatu mkae pamoja na karani na mkuu wa uwakili, sana sana ni mkuu wa uwakili na mkuu wa huduma. Hao ni watu ambao mnaweza mkakaa mkatafuta na wazee ambao wanaweza wakawa na mawazo, ili kwamba mnavyolileta mara moja, afu likishaletwa likitangazwa, tunawaomba sasa wazazi wa vijana wasiwache watoto wao kukaa nyumbani wakati wa hili tukio, wawatoe wote tuje tufanye hili tukio kwa pamoja. Kwa hiyo unajikuta mambo yako yanakaa vizuri. Mfano, kuna kanisa moja pia kule mtaa wa Malindi nilipokuwepo Lushoto, kanisa la Shume. Wale walikuwa hawana uwezo wa kununua vyombo vya kanisa au PA system. Kwa hiyo wakaambiana vijana wote wa kanisa kwamba sasa tukafyatue tofali tuziuze, tukishaziuza tununue vyombo. Walifyatua tofali, walipata milioni zao za kutosha na walinunua vyombo, mpaka sasa wana vyombo tosha kabisa. Kwa hiyo ni issue tu ya kuangalia fursa ziko wapi. Mfano ni kanisa kama kule Rongai. Afu kule Rongai unajua kabisa ule wakati wa palizi za viazi kuna vibarua vya kutosha. Basi tunaambiana kwamba idara ya kina mama, ule msimu wa palizi, kama ungekuwa maeneo kule Rongai, ule msimu wa palizi tuende wale watu ambao wanatoa vibarua kwa ajili ya kupalilia viazi. Kwa hiyo tunaamua kutoa kila Jumatano, labda kila Jumatano moja tunakwenda kupiga vibarua kwa sababu ya kutunisha mfuko wa idara. Hizo ni njozi za idara. Kwa hiyo mnaenda mnapalilia, mfuko unapanuka, mnapalilia, mfuko unapanuka, zaidi ya kutegemea tu bajeti ya kanisa. Ninatoa tu mfano kwa sababu hata kutenda kazi inakuwa hivyo. Au basi tutafute shamba tulime, shamba la idara, alafu mnalilima, mnalisimamia, mnaweka kiongozi mzuri, mnalisimamia kama mnavyosimamia mashamba yenu. Mnamtafuta mtu, mfano hapa tuna mtu kama Mzee Mabangi, ni mtaalamu mzuri wa kilimo na anafanikiwa. Kwa hiyo mnamwambia mzee, sasa tunatafuta shamba moja tu kwa ajili ya kanisa. Alafu likishatafuta mwambia mzee, sasa tunaomba ili wewe ndio uwe mkuu wa miradi wa hili shamba. Unapomtafuta na kuwa mkuu wa miradi, unaweza ukaona mambo yanakwenda.
Yote hiyo ni njozi.